Want to speak about the spirit of infirmity. The spirit of infirmity. Hallelujah. Hii ni roho ambayo ni roho mbaya ya muovu shetani ambayo inatumikanga kufinyilia watu wake. Bwana asifiwe. It is a state of being weakened by the evil spirit, both physically and spiritually. Hallelujah. That it is a state of being weakened by the evil spirit, both spiritually and physically. Hallelujah. Hii roho huwa inatumikanga kukufinyilia, kukuweaken, kukunyima nguvu. Bwana asifiwe. Yaani inafanyanga unakuwa tu mtu uko tu, you are just there. Hallelujah. There is no progress in your life. Hallelujah. Hakuna mambo mazuri ambayo inatokea kwako because this spirit inatumika na shetani kukufinyilia so that you may not be productive. Bwana asifiwe. And that's why the devil uses this weapon of the spirit of infirmity ili kutufanya tuendelee tu kukua, kudidimia to our end. Hallelujah. Wakati unakaa, it's like you are progressing, these spirits come and attacks you, inakufanya unarudi chini, inakufinyilia. Bwana asifiwe. And huwa inakuweaken ama huwa inakufinyilia both spiritually na physically. Saa zingine unapata that you are a very prayerful person. You are very devoted to God. Hallelujah. You are reading the word of God. You are a praise and worshiper or you are an usher. Lakini the devil analeta the spirit of infirmity ili usikaweze kuinuka kiroho. Bwana asifiwe. Ili usikaweze kuinuka, usikaweze kupaa, so that you may not achieve what God had planned for you to achieve. Hallelujah. That is spiritually and physically. This spirit inakujanga inakuweaken, unapata kila saa ni magonjwa. Hallelujah. Yani wakati unakaa ni kama you are progressing, the enemy brings the spirit of infirmity ili inakuletea magonjwa ya kwamba zile pesa ambazo unapata zote zinaenda kwa magonjwa. Bwana asifiwe. That is how the spirit of infirmity attacks us in a physical way. Hallelujah. There is a friend of mine alikuwa ananiambia story. Akaniambia that there was a time she saved 30,000. Na hiyo pesa alikuwa amepurpose that anaenda kuinvest mahali. Bwana asifiwe. But within a blink of an eye akashikika na ugonjwa. Bwana asifiwe. Akaanza kuvimba miguu, akaanza kuvimba kila mahali. Kwenda hospitali anaambiwa that her kidneys zina fail. And so he had to go under medication. And each day she was to use 2,000 for injection each day. So anatumia gani? The 30,000 that alikuwa amesave. And remember, those 30,000 zenye alikuwa amesave, alikuwa invest mahali so that I continue kuprogress maisha yake. Hallelujah. But because the work of the enemy is to destroy us, akamletea the spirit of infirmity ya ugonjwa mpaka hizo pesa zikaisha. Kwenye kote alikuwa anangojea the source of income, kote kukafungika. Why? Because of this spirit of infirmity. That is how it attacks us physically. Bwana asifiwe. Sijui ama mshawahi sikia mtu ako na kansa. Unasikia ako na kansa, tuseme labda kansa ya pancreas. And wakati anagundulika ako na huo ugonjwa, anaenda hospitali, anatengenezwa, anatibiwa and finally anapona. But within 3 months anarudi hospitali because amesikia kuna mahali tena kuna uvimbe. Kurudi hospitali anaambiwa aje, uko na kansa ya wapi?
sijui ya throat. Alitoka ya pancreas, sasa ameenda kwa throat. That is how the spirit of infirmity works. And it is until we conquer it. But kama hatutaweza kuiconquer, huwa inatufanyianga mchezo wa karata. It is a hide and seek. Inafanyanga mchezo wa hide and seek. Hallelujah. That ukidhani umemalizana na huu ugonjwa ama umemalizana na hili jambo, kukakaa kidogo jambo lingine limetokea. Ukidhani umepona, ulikuwa na shida ya tumbo, ukidhani umepona, kesho unasikia kuumwa na kichwa, ukienda unaambiwa uko na shida ya liver, uko na shida ya kidney. That is the spirit of infirmity. And the devil huwa anaituma kwako so that to weaken you. To weaken you ili usikaweze kuinuka. And once the devil attacks you physically, already hata asha attack your spiritual life. Because when you are sick, you won't be able to serve. You won't be able to pray. You won't be able to read the word of God. Hallelujah. When you are attacked spiritually, hakuna mambo yako ya physically itaenda vizuri. And that's why the enemy huwa analeta this spirit so that to destroy you completely. For that is his work. John 10:10. That the devil comes only to steal, kill and to, that is his work. Na ndio maana anatumanga hii roho. I don't know kama ushawahi jipata into that situation that you are working na zile pesa ulipata ukasema that this money I'm going to save it for something. Hallelujah. But kukakaa kidogo unapigiwa simu, mamako ni mgonjwa. Yaani ile pesa yenye unapata ukidhani uta progress unaituma kwa hospitali. Hakuna kitu mzuri inafanyanga, madawa hospitali, madawa hospitali. Hallelujah. Yaani wewe unafanyianga kazi madawa. You cannot do anything. Hata nguo huwezi jinunulia, hata nywele huwezi tengenezwa. Bwana asifiwe. Hata kukula huwezi kula vizuri. Because umejisacrifice, you save that money for a certain purpose. Lakini wakati umefika to the target, ndio hiyo. The spirit of infirmity imekukamata. Imekamata pesa zako. You cannot progress. In fact, the spirit of infirmity leads you to kupata madeni. Because once umepatwa na shida ya magonjwa ama accident na zile pesa hazitoshi, you will end up kukuwa na madeni. So this spirit inafanyanga wewe unakuwa tu umeisha completely. Bwana asifiwe. And also this spirit of infirmity, when it attacks you kwa magonjwa tuseme, unajua ugonjwa inakupeanga one, you know when you are healthy, you are confident. Hallelujah. When you are healthy, you become bold. Bwana asifiwe. You become confident, you become bold. Na unajipendanga tu. Lakini wakati ugonjwa inakushika, kuna wakati unajidharau. Yes. Unajidharau kila saa ni mawazo. Unajiuliza sasa juu nimeambiwa sasa I will be, nitakatwa mguu mmoja, how will I be? Sasa kwa sababu nimeambiwa lazima kidney yangu nitolewe ama nifanyiwe nini, kutakuwa aje? Kama huku umeoa unashindango, kuna mtu atanikubali kama nimekatwa mkono ama mguu mmoja? Hallelujah. So the spirit of infirmity, wakati shetani anaileta kwako, analetanga ili pia ukuwe na kujidharau, so that you may not see the future ahead of you. That's why anatumanga this spirit to frustrate you. Bwana asifiwe. To make you a useless person. Because hata ukiwa mgonjwa watu huanza kukutoroka. You become a burden to people. So you become frustrated. And that is what the enemy wants. Hallelujah. Ningependa tusome katika kitabu cha Luka, Luke 13 verse 10.
Luke chapter 13 verse 10. The spirit of infirmity. Today we are going to deal with that spirit. Because inapatanga kila mtu. Because the devil is the enemy of all of us. Yeah. Today we are going to deal with that spirit. You know ni wapi huwa inakuattack. Wengine ni masomo. Unasoma so that you may... Of late I am nahuzunika sana. Bwana asifiwe. Unapata mtoto amesoma from primary school to high school to university. Wakati amebakisha tu one day kugraduate, anauliwa ama anakufa tu hivyo. Mtu ambaye alikuwa tegemeo la watu, mtu ambaye alikuwa na future ahead. Hallelujah. Mtu ambaye wazazi wake walikuwa wameinvest na yeye, but remaining one day anakufa. That kuwa ni kukaa kwa coffin, azikwe. Hiyo ndio matokeo after all those years. That is what the spirit of infirmity does, to frustrate you to the end. Inakufanya tu ukuwe frustrated to the end. Maisha yako yote ididimie, iangamie. Bwana asifiwe. Niekee na hivi. On a Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues. And a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. I want you to see this. That this woman had been crippled by a spirit. Another version inasemanga by an evil spirit. It is that evil spirit which had made her to be into that condition. Bwana asifiwe. There was a woman who had a spirit of infirmity 18 years and was bent over and could in no way raise herself up. Ati ya kwamba huyu mama alikuwa amefanywa na the evil spirit that hangeweza kubend. Ni kama alikuwa na kegukuru, inaitangwa kegukuru, keguku, iguku. Hallelujah. Have you ever seen someone mwenye akona amevimba, yani haujui kama ameinama ama ameinuka? She or he always remain this way. Bwana asifiwe. That there was a woman who had a spirit of infirmity for 18 years and was bent over and could in no way raise herself. What does it mean? Huyu mama hakuna jambo lolote angeweza kufanya. He was all dependent on anyone. Because hakuna kitu angeweza kujifanya. Already the spirit of infirmity ilikuwa ishamuandama na ikamfanya mtu useless. Tuendelee. When Jesus saw her, he called her over and said to her, "Woman, you are released from your illness." I want you to see this. That woman, you are released from your infirmity. I love this. That woman, you are released from your infirmity. So this spirit of infirmity inatufanyanga nini? Inatukamatanga. It attacks us. But it is until Jesus meets us and releases us from this spirit of infirmity. Huu si ugonjwa ati ugonjwa wenye huu unakujanga unapona. No. This is something that unakuanga umeshikwa.
It is an evil spirit that attacks you, ambayo huwa inakushika. Sijui ama ushawahi kuwa na trap ya panya. Sio kale ka kitabu, a trap yenyewe. Kale kenye mtu ukaeka ni kachuma. Mmekaona? That Hallelujah. So this woman alikuwa ameshikwa, alikuwa amekamatwa. For how many years? For 18 good years. Nataka ujiulize, this spirit of infirmity imekukamata kwa miaka ngapi? This spirit of infirmity imekukamata kwa siku ngapi? Kwa miezi ngapi? Kwa miaka ngapi? For how long have you been a slave to this spirit, to this evil spirit? That when you try to kuamka, hauwezi, because this spirit imekukamata. You see, the word says that this woman hangeweza kuinuka. Ni mara ngapi umejaribu kuinuka na huwezi? Because the spirit of infirmity imekukamata. Imeshika your life, imeshika your future, imeshika your education, imeshika your marriage life, imeshika your businesses. That hauwezi amka, hauwezi inuka tena. Because the evil spirit imekubend, or yani imekufanya ubend over. Bwana asifiwe. But it is until we meet Jesus that has the power to release us from that spirit. The word of the Lord, verse 12 inasema that woman, wakati Yesu alimuona, alimwambia, woman, you are released from your infirmity. Verse 13. Then he laid his hands on her, and instantly she was made straight. This is how the spirit of infirmity inakufanyanga. When you bend, you are not straight. So everything in your life inakuanga imeinama. Bwana asifiwe. Everything in your life inakuanga tu imeinama. So meaning there is nothing mzuri unaweza pata. Nirudishie. Hallelujah. The spirit of infirmity. Then he laid his hands on her, and instantly she was made straight. Why? Because our God has power over this evil spirit. He has power to release us from the spirit of infirmity, which the enemy ametushika nayo. Bwana asifiwe. But we have Jesus who is powerful. Hallelujah. And she recognized and thanked and praised God. So this spirit of infirmity, it blinds you. Ya kwamba hata huwezi ona a path mzuri ya maisha yako. Wakati umeinama, unaweza kuona mambo yote. In fact, mambo mazuri inakupita because wewe unainama ukitafutilia njia. But when you are straight, unaweza kuangalia that side, unaangalia ile side, unaangalia that side, unageuka, unaangalia nyuma. But wakati umeinama, hata kuangalia nyuma, it is hard, it is difficult. Hallelujah. That is how the spirit of infirmity works in our lives. But it is until we surrender unto our God so that he may release us from this evil spirit, from this spirit of infirmity. That there is nothing good that inaweza guza mkono wako. Yaani mkono yako Inakuanga tu na losses, losses, losses. Because that is a trap of the enemy to frustrate you. Bwana asifiwe. I want us also to go tuangalie mtu mwingine in Luke chapter 8 verse 43. A woman with the issue of blood. Luke chapter 8 verse 43. It is until Jesus. It is until we surrender unto Jesus so that he may release us from this spirit. Hallelujah. And a woman who had suffered, not in Yekena NIV version. Hallelujah. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. Bwana asifiwe. That a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. Kwa hivyo hii ni kitu ilikuwa imewekwa kwake. It was subjected kukua kwake. So the enemy alikuwa ameifanya ikuwe like it is part of her life. And that's why the word of the Lord says that, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. So kumaanisha kama sio Yesu kumponya, this woman, this issue ilikuwa imesubjectiwa kwake to be forever. Ilikuwa ikuwe mambo yake ya, ilikuwa ikuwe this is a day in a day, yeah, a full day kukuwa inampata, yani haingeisha miaka yake yote. Bwana asifiwe. But no one could heal her. Verse 44. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. Huyu mama was bleeding for 12 good years. Na ilikuwa ni kitu ilikuwa imewekwa kwake. That is how the devil alikuwa amepurpose na maisha yake. That this woman was to bleed the whole of her life. That bleeding was subjected to her fully. But it is until she touched the edge of the cloak of Jesus that the bleeding stopped. This spirit of infirmity, it is powerless with Jesus. Haina nguvu yoyote tukiwa na Yesu. But we need to encounter Jesus. We need to encounter Jesus so that we may be released from this spirit of infirmity. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu ndiye ako na suluhisho tu ya kutuondolea this spirit. Ni yeye ako na suluhisho ya kutuweka huru from this spirit. Verse 45. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. 46. But Jesus said, Someone touched me. I know that power. Then the woman, 48. Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet in the presence of all the people. She told why she had touched him and how she had been instantly healed. 48.
Then he said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace." 49. Sawa, wacha tufikishe 48. Bwana asifiwe. That this woman was released from this spirit of infirmity once he encountered with Jesus. And I know that this woman alikuwa ametafuta usaidizi kwingi sana. Si ati alikuwa amekaa hivyo bure tu. Bwana asifiwe. But the spirit of infirmity, it is only God who is able to release you. Because the spirit of infirmity, it is a slavery. Ambacho adui, ambacho shetani huwa anaachilia, anakufunga. But we only need to encounter just as the way the man that alikuwa na issue ya encountered Jesus. Hallelujah. Our solution is only kwa Yesu. Because he's the only one who has the power to release us from this spirit of infirmity. Hallelujah. Hauwezi pata usaidizi kwa waganga ama wachawi. In fact, hauwezi pata msaada kwa wachawi na waganga. Hauwezi pata msaada kwa miungu ya baharini. Utapata msaada tu kwa Mungu, maana ni yeye ana nguvu na mamlaka over this spirit of infirmity. And we need to encounter God so that we may be released from this spirit. Hallelujah. You need to encounter God for the sake of your family. You need to encounter God for the sake of your life. You need to encounter God for the sake of your business life. You need to encounter God for the sake of your education life. You need to encounter God for the sake of your marriage life. Because he's the only one who can be able to release you from this slavery called the spirit of infirmity. Bwana asifiwe. Hallelujah. This is not the time to cry na kujihurumia. It is a time to wake up and to surrender your life to Jesus so that he may release you from this spirit. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu ambaye ako na suluhisho ya maisha yako. Sio wakati wa kujihurumia. Sio wakati wa kuhuzunika. Ni wakati wa kumlilia Yesu so that you may regain your freedom. Bwana asifiwe. Maana this spirit inakukamatanga ni kama uko jela. You know, mtu mwenye amefungwa jela hananga freedom. Kuongea ni apewe permission, kukula atakula kenye inaambiwa, kenye wanapewa. Huyu mtu kuvaa anavaa mavazi ya huko. Hana freedom ya kujichagulia mavazi. Huyu mtu hata kuenda nje ni mpaka wakati ataambiwa hii masaa ndio ya kutoka nje. Otherwise hata akiwa na hitaji lolote before the time hatatoka. Because this person amekamatwa, he's a slave. But when we encounter Jesus, we will get freedom over our lives, both physically and spiritually. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ningependa usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako siku hii ya leo. Joelin. Simama kwa miguu yako asubuhi hii ya leo.